Kutokea hapa Kigali nchini Rwanda, ndani ya Hotel Delight, hoteli ya nyota 5 kutokea hapa Rwanda Kigali. Bwana, tuko hapa kwa ajili ya uzinduzi wa tawi jipya la wanachama kutokea hapa nchini Rwanda, wanachama kutokea hapa Kigali Rwanda, ambao wanatarajiwa kufanyika ufunguzi wa tawi hili kutokea kwenye hoteli ya Delight. Bwana, sisi hapa tunapewa nguvu kabisa na Upendo Cakes kutokea Moshi, dada ambaye bingwa kabisa kutengeneza Upendo Sweet Cake, bingwa kabisa kutengeneza keki zenye ubora za maharusi, sherehe, birthday, lakini na event zozote pale. Bwana Baraka, vipi?
Fresh ndugu yangu.
Pole na safari bwana.
Asante sana. Safari ya Rwanda ni ndefu, lakini tunamshukuru Mungu. Tumeanza salama, tumefika salama, mapokezi mazuri.
Ndio.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, umekuja hapa na kuna breaking news kuhusiana na ngao ya jamii. Utaratibu ule bwana wa timu nne umefutwa. Ni Simba na Yanga mnakutana.
Bwana,
Taarifa umeichukuaje kwanza, umeipokeaje?
kwanza hiyo breaking news, sawa, nimependa ulivyotumia neno breaking news kwa sababu ni taarifa za kusikitisha kweli. Unajua breaking news ni taarifa fulani ambazo zinahuzunisha, zinatia majozi, zinaumiza.
Zina majonzi gani sasa?
Ngoja nikwambie kitu. Unajua sasa hivi Young Africans tupo katika series ya masherehe makubwa makubwa. Sawa? Tumetoka kwenye sherehe ya msemaji wetu Ali Shaban Kamwe, ameoa binti Arusha. Sijui umeelewa?
Arusha.
Amekuwa mume rasmi. Sasa miaka mingi tumeishi kwenye uchumba na Simba Sports Club akiwa kama mchepuko, mchumba ambaye sio halali. Sasa tunaenda kuhalalisha ndoa. Sijui umeelewa? Tupo katika kipi.
Unaposema mchumba una maana gani?
Sasa Simba si wetu. Simba mimi nakufunga mara tano, mara sita, mara ngapi? Wewe tayari ushakuwa mchumba wangu, kipenzi la azizi, habibti wangu. Kwa hiyo kivyovyote vile mimi na haki ya kujinasibu. Kwa hiyo ninachomwambia ni kwamba sasa tunaenda kuhalalisha, na uhalalisho huo ubaya katikati mshenga TFF na bodi ya ligi. Hebu niacheni mimi huku Rwanda kumenipa raha na bado zimekuja breaking news kwa watu fudenge. Yaani muandamizi mwenyewe, mshenga mwenyewe ni TFF na bodi ya ligi. Unaelewa?
Ndio.
Hiyo kodi unaelewa? Sema nikwambie Isa Dede, au ushanogewa na keki?
Niambie. Nieleweshe.
Keki zinakuchanganya za moshi kule. Sikia nikwambie. Unajua kwa muda mrefu sana tulikuwa tunacheza kwamba ngao ya jamii tunakutana mshindi wa kwanza na wa pili. Si ndio hivyo? Sasa ikaja ikatolewa iko kitu. Na hiko kilitolewa kwa sababu ya kuwabeba beba kwa favor favor watu fulani ambao walikuwa wanajaribu kuikimbia Young Africans. Umeelewa? Kwa sababu tumeshuhudia mara kibao Simba anajivunja, mara anajikimbiza, unajikuta anacheza na mtu ambaye sijamtarajia, sijamuhitaji. Sasa watu wameona hapana, huyu kama mmeishi miaka yote kwenye uchumba lazima ukubali kufunga ndoa. Sasa siku ya ndoa ni sisi kuidhinisha kwamba kuwarudisha mshindi wa kwanza na wa pili watacheza ngao ya jamii. Hunikimbii tena kolo, hunikimbii tena waifu, hunikimbii tena.
Mmemfunga mara 5. Hii inaenda uoni kama sasa hivi msimu huu kwa namna ambavyo wamesajili haikutii mashaka kuona kwamba mnyama labda anaweza kuja na hasira kali?
Kwanza mimi sitaki wapate faraja, sitaki kuwatia moyo. Mimi nataka niwapige pale pale kwenye mshono. Wote wanahisi kama wanataka kupata aweni. Mimi nataka niwaoneshe kwamba nyinyi mlipo bado mpo huko huko. Yaani kabla hata ligi hawajaingia, mimi nataka nibatue. Yaani niwavuruge kabisa, nisambaratishe, yani nihakikishe kama Mangungu anasemwa kweli, kama Try Again anasemwa kweli, kama sijui Ahmed Ally anasemwa kweli, kama Mo anasemwa kweli, kama Jeruti anasemwa kweli. Yaani mimi nimewashukuru TFF na bodi ya ligi kwa kutukutanisha na wajamaa.
Wamekupa raha?
Mimi nimefurahi hii Yanga hii ya kina Ecua Celestine, Pacome Peodoh Zouzoua, Mohamed Doumbia, Bala Conte, fundi, kuna mtu anaitwa Andba. Andba hatari. Sikia ninavyotamka Andba, yani lazima utie lafuzi fulani ya utofauti kwa sababu ni mtu wa tofauti. Sijui umeelewa.
Boyeli atakutana na Derak.
Sasa hao watu wanaenda Dela sema nani bwana Rushaini, yule anaitwa Rushaini, Rushaina aka Shemegi aka X
Derak. Atakutana na Baba Jal kule mbele. Nani anaitwa yule?
nani?
Baba
Bajabal. Sasa ngoja nikuulize swali, katika historia yako ya maisha ya mpira ushawahi kusikia mchezaji anatoka Mombasa? Mombasa tunajua anaotoka Mombasa kina nani?
Mombasa ikatoe mchezaji wa mpira Mombasa, naijua mimi wanavaa misuli na kaushi na mikiona wanabeba na vinini. Ah, tuacheni bwana. Mombasa tuna mambo yetu, watu wa pwani tuna vitu vyetu tunavyoviweza, kucheza bao, sielewa, baikoko, mdumange, mduara, mpira wapi na wapi, wanaenda kutuletea mrembo. Simba safari hii imesajili warembo, yaani warembo wamejaa kibao. Tunamuona yule Rushaina, tunamuona huyu Bajabari, sijui Bajaba, sijui Majaba. Sasa yote kwa yote, Sura sio roho.
Lakini wanasema sura sio roho.
Nani kakwambia bana wewe? Nani amekwambia? Wewe nitajie mchezaji gani ya tishio duniani hii mrembo mrembo?
Cristiano.
Cristiano mrembo? Wewe ukimwangalia Cristiano mrembo, afu nyinyi mnajua maana ya urembo? Mtu anatinda hadi nyusi yule nani yule mchezaji wao wa Simba yule. Anajitoboa sijui. Ah, watu acheni hivyo vitu. Ngoja nikwambie kitu. Yaani haya yote mzizi wa fitna unaenda kumalizwa katika ngao ya jamii, kurudishwa kule tulipotoka. Yaani safari TFF na bodi ya ligi wameamua kwamba sasa si mnataka tuende kihaki, mnataka tuende kihalali, mnataka tupelekane vile tunavyotaka nyinyi, tunawapeleka hivyo.
Mtakata keki?
Sasa atakayenufaika mwenye timu nzuri, atakayenufaika mwenye maandalizi mazuri, atakayenufaika aliyefanya usajili mzuri, sio umeelewa? Hakuna kona kona tena. Na naomba tukitoka katika ngao ya jamii kuirudisha kati ya Simba na Yanga, mshindi wa kwanza na wa pili, tuhakikishe na marefari pia tunaboresha. Yaani safari hii msimu huu tunataka mbivu na mbichi zijulikane. Watu wamjue Balla Conte nani, watu wamjue Doumbia nani, watu wamjue Celestine Ecua nani, watu wamjue fundi Andy Boel nani.
Babajar. Watu wamjua Babajar na
Bajali nani anamjua Bajali bana wewe? Wewe kuna mtu mpaka leo ushamuona hata mmoja kaandika jizi labda Bajali? Balla Conte wangapi? Mimi mwenyewe nina jezi ya Balla Conte. Sio umeelewa? Na Balla Conte yupo Rwanda. Doumbia yupo Rwanda. Huyu nani huyu? Doumbia yupo Rwanda. Tupo hapa katika uzinduzi kwanza wa tawi kubwa la heshima, hoteli ya nyota 5. Mimi mwenyewe rafiki yangu leo nashangaa Yanga imeniheshimisha, naingia kwenye hoteli hii natetemeka. Hoteli ya nyota 5, tawi linafunguliwa kwenye hoteli ya nyota 5 Rwanda hapa Kigali. Huu ni ukubwa wa Young Africans. Hivi vitu watu wengine hawawezi kuvifanya. Sasa hivi vyote vinaenda kuonekana pale kwenye ngao ya jamii, ndo tunaonesha nani kasajiliwa waogeleaji, kwa sababu ile timu kuna waogeleaji. Nani kasajili waogeleaji, nani kasajili watu wa mpira.
msimu huu unaweza ukawa kama msimu ambao umemalizika, mlichukua zile vikombe vitano, manake hapa leo nimeambiwa kuna kikombe dhidi ya Rayon Sports.
Ndio
Manake na ngao, manake inawezekana kama mtafanikiwa leo, manake ngao itakuwa la pili.
kitu ambacho hamjakijua wa Tanzania au watu wa mpira, sawa? Ipo hivi hata katika maisha, unapojitabiria mema kwa kuanza na vitu vyema, unajitengenezea, unajisafishia njia. Yanga tunaanzaga kwa kuchukua makombe hata ya hisani. Watu wanatuita, tumeenda kule Toyota tukapiga tukachukua kombe. Hawajatuita tena, wametuogopa. Sasa hivi tumeitwa Rwanda, tunakanda mtu tunachukua ndoo. Maana yake nini? Tunajitabiria ubingwa, tunajitabiria nyota, tunajisafishia. Ndio maana msimu uliopita ndani ya figisu, fitna, majungu yote, heka heka zote tumechukua vikombe vitano. Sasa kama leo tunalichukua hili Lion Sport kombe, nasikia kuna kikombe. Na Yanga ikiona kikombe, ndugu yangu, kama vile Mtanzania akaja kumuona mtoto wa Kinyarwanda. Yani sio, umeelewa?
Chekishoda nyingi.
Yani check shoulder nyingi, yani sijui leo ndio hicho kinacho. Kwa hiyo tunachukua, tukilichukua hili ngao ya jamii, jamani, watu wajiandae.
Ndio. Bwana, umesema kuna yaani hii ni kama nyinyi mnapoita ni kama ndoa. Mimi nataka uniambie utadedicate keki kwa nani?
Unajua ndoa kama ndoa ni jambo fulani ambalo linabidi liheshimike. Inabidi ni jambo fulani lifurahishike, ni jambo fulani liwanufaishe watu. Kwa ili ulinufaishe lazima uhakikishe watu wana enjoy. Sasa ili watu wa enjoy lazima uwakatie keki, kwa sababu unamuoa kihalali, lazima umlishe keki. Mimi nataka nimlishe keki ya Viola, Viola hajala keki ya Yanga. Kwa hiyo inabidi nimlishe keki, na keki nitaitoa wapi ndugu yangu?
Bwana Upendo Sweet Cake kutoka Moshi, mabingwa kabisa hao.
Si ndio ile tulikula siku ile ile ya yule dada hatari.
Ya Kilimanjaro.
Naomba tutengenezee keki ya Simba.
Simba wote utamlisha nani?
Simba yule aka mimi Simba pale mimi Ahmed Ally nitamlisha.